Bwana Steve Mapunda, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri ndugu yangu.
Player umewasikia?
What a player, what a player. What a player. Mwanangu sana huyu bwana ametrend sana what a player. Na style imekuwa bomba sana. Naona hadi wananchi wenyewe wamembless, wameona kwamba anafaa kualikwa kwenye kuwaona what a player. Anakuambia Yanga sasa wanaleta what a player. Hebu tuangalie what a player.
Sawa. Unawaonaje sasa namna ambavyo wametoa Yanga tayari? Unawaonaje hawa? Kuna winga, kuna striker, kuna kiungo. Unawaonaje?
Of course, ukiwaangalia wachezaji wote ambao wametambulishwa watatu kwa mpigo, mapigo matatu matakatifu unaweza ukasema, kwa sababu Young Africans kupitia Ali Shabani Kamwe aliwahi kusema kwamba usajili wa msimu huu utakuwa kama kifo, yani surprise. Watu watashtuka, he, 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 kila mmoja anafanya he. Na ndicho ambacho kimeweza kuonekana. Na kuna baadhi ya watu katika usajili huu hususan wanayanga wanasonya, yani wanasonya sonya. Kuna vitu ambavyo wao walivitarajia alafu havijaja hivyo, wameleta vitu vingine. Na hii ni kanuni ya kimungu kwamba wakati mwingine Mungu hakupi unachokihitaji bali anakupa unachostahili. Kwa inawezekana wanayanga walihitaji jambo fulani, lakini engineer akasema hamustahili jambo hilo, mnastahili jambo lingine. Na watu ambao wataweza kubeza usajili huu, engineer na maswali mengi ya kuwauliza. Kama nyie mnabeza usajili huu ambao umeweza kufanyika, nani alimjua Maxi Mpia Nzengeli, Baba Paroko? Nani aliwahi kumjua kwamba before Maxi Mpia Nzengeli ni what a player? Nani aliweza kumjua Maxi Mpia Nzengeli? Jibu la msingi ni kwamba hakuna ambaye aliwahi kumjua Maxi Mpia Nzengeli, lakini leo hii ndio engine ya timu na ndio anaimbwa. Na nani alimleta? Hersi Said engineer. Umeelewa vizuri? Nani ambaye alimjua Fiston Kalala Mayele? Alimjua katika kusema kwamba Young Africans inawezekana akawa ndio mshambuliaji tegemeo ndani ya Young Africans. Anakuja ndani ya Young Africans akiwa kama backup forward, akiwa amewekwa namba 1 Heritier Ebeneza Makambo, alafu yeye akiwa kama sehemu ya namba 2 kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kilichokuja kutokea ni nini? Anakwenda kupewa nafasi ya kwanza kwenye ngao ya jamii dhidi ya Simba. Inapigwa long range kutoka kwa Djigui Diarra, inakwenda kwa Faridi Musa Maliki. Faridi Musa Maliki ana chip in, anapiga pasi kwenda kwa Kalala Mayele, anaubetua mpira unaingia kimaridadi golini. Toka hapo watu wanaanza kujifunza pa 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 pa, alafu wakatikisika, alafu wakamaliza. Toka hapo ikawa ni mitikisiko kwa kwenda mbele, watu wametetema sana, na ndio ukawa mwanzo wa kufunguliwa Fiston Kalala Mayele. Anaondoka Young Africans Fiston Kalala Mayele akiwa top scorer wa CAF Confederation, Yanga ikiwa imecheza finali pale nchini Algeria. Umeona bwana? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kama waliweza kuletewa maplayer ambao mpaka leo hii unasema what a player, Maxi Mpia Nzengeli, unamzungumzia mtu kama Fiston Kalala Mayele ambao wanayanga hawakuwahi kutegemea na walifanya makubwa. Kwa nini washindwe kuamini kwa mtu kama Sheikh Ibrahima Toure, raia kutoka pale Ufaransa, ya wanasema giant mwenye miraba minne. Miraba minne maana yake ni kwamba mtu ambaye limeenda juu limekamilika. Height yake ni mita 1.8. Height ya kutosha sana hii. Na mabeki wengi wanakuwa wanaogopa sana kukutana na maforward wa aina hii warefu, kwa sababu ukitaka kujua kwamba mabeki wengi wanaogopa kukutana na watu kama hao, muulize Ibra Bacca dhidi ya Kitambala Bola kilichomtokea katika ngao, katika mechi ya CRDB Federation. Anafanya makosa, Kitambala anakwenda na win mpira, anakwenda kufunga. Tukio kama lile hawezi kulifanya mtu kama Sopu. Tukio kama lile hawezi kufanya mtu ambaye height yake iko chini. Lazima ufanye mtu ambaye height iko juu dhidi ya Ibra Bacca, sababu Ibra Bacca nayo height yake imeenda juu. Kwa hiyo mabeki wengi huwa wanakuwa hawapo comfortable wanapopambana na mshambuliaji mwenye height kubwa. Kwa hiyo Sheikh Ibrahima Toure ni moja ya striker ambaye inawezekana akaja kutengeneza ramani ya tofauti sana ndani ya Young Africans. Ukiangalia yeye amezaliwa mwaka 1996. Umri wake ni miaka 29. Umeelewa vizuri? Unaweza ukasema kwamba huyu hata akija Tanzania huenda akaja kupambana kutengeneza profile kwa ajili ya kwenda kutengeneza nafasi ya kwenda mbele zaidi kwa nchi za Afrika, aidha kaskazini au kusini mwa Afrika.
Ni mchezaji ambaye unaweza kuona kwamba ukimpa miaka 3 mbele, mchezaji ambaye anaelekea kwenda kumaliza. Ni age ambaye anakwenda kukimbilia kwa kina Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa upande huo Young Africans wanasema kwamba huyu anaweza akaja kwa ajili ya kuja kutengeneza kitu. Kuna wakina Chuga Boy ambao ukiangalia watoto wa miaka 24, umeelewa vizuri, wakiangalia wakubwa zao kama hawa wanakwenda kujifunza kitu. Wakina Hussein Juma, umeona eh? Wakiona watu kama hawa wanakwenda kujifunza, kwa sababu Hussein Juma ni namba 9, unajua eh? Katokea pale Mashujaa. Kwa hiyo anapokuwa na braza pale juu anaweza kwamba bwana nina braza au mimi miaka 19 nitajifunza kwa bro. Kwa hiyo ina maana kwamba wanatengeneza combination ambayo itakwenda kuleta kitu kikubwa sana ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kwa upande wangu ukiniambia nimzungumzie Sheikh Ibrahim Toure, nitakwambia what a player. Sio what a player, what a player. Umeelewa vizuri kwamba ni mshambuliaji ambaye kwanza kwa asili sio Mwafrika, ni raia kutokea pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo Young Africans ukitaka kuielezea vizuri, sema usajili huu wamehusisha mzungu, wana mzungu ndani ya kikosi cha Young Africans, mzungu typical. Umeelewa vizuri? Amecheza vilabu vingi sana pale nchini Ufaransa, lakini Young Africans wamekwenda kumtoa Saudia akiwa top scorer, ametupia magoli 20 ndani ya ligi ya Saudia. Ukiangalia Saudi Arabia, kitu ambacho unakwenda kukitofautisha na Tanzania, utaenda kusema kwamba uwekezaji uliopo ndani ya Saudi Arabia ni uwekezaji mkubwa sana katika soka, na ukubwa wa uwekezaji ndio unapima ukubwa wa ligi. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Young Africans kwa sasa wameamua kufanya jambo kubwa sana, na ukiangalia ndani ya Yanga kwa sasa wana project ya Yanga School Soccer. Kwa hiyo lazima wachukue material ambayo kwenye senior team ina reflect na project waliokuwa nayo, na ndio maana unakuja kuona kwamba Ibrahim Toure ameweza kuhusishwa katika usajili huu. Kwa hiyo mimi nitakachoweza kusema ni kwamba mabeki wa Tanzania wa NBC Premier League, mabeki watakao kwenda kumkaba kwenye CAF Champions League, aibu wataona wao.
Wanasema anatumia miguu miwili yote, kulia na kushoto.
Yaani huyu jamaa ukimpa kulia kama kushoto, kushoto kama kulia, anapiga vichwa, anafunga hadi kwa bega. Kwa sababu ukiangalia katika magoli 20 ambayo ameyafunga, magoli 17 ameyafunga kwa mguu wake wa kulia. Umeelewa vizuri? Magoli mawili amefunga kwa mguu wake wa kushoto, goli moja amefunga kwa kichwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana matumizi mazuri sana ya miguuni. Lakini pia hata ukimpa katika engo ya juu amekuwa mzuri sana. Na kitu ambacho watu wanakuwa wanapata wakati mgumu, urefu aliokuwa nao, magoli yake mengi sana wanamuhofia kufunga akiwa katika kichwa, lakini yeye amekuwa mzuri zaidi kwenye miguu yake na kuweza kutupia. Ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kuhold, kuweza kupunguza pressure kuanzia eneo la kushambulia. Kwa hiyo anapokuwa na uwezo wa kukaa na mpira katika eneo la mwisho, tafsiri yake ni kwamba ulinzi wake unakuwa katika mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa Ibrahim Toure huyu, mimi kwa kweli sina mashaka katika eneo hilo. Tema mate chini, bonge la striker. Lakini ukija kumwangalia mchezaji mwingine ambaye wameweza kumhusisha, unakwenda kwa Albert ambaye kutokea pale nchini Zambia. Albert bwana, huyu ni MVP wa pale Zambia. Huyu jamaa ni winga kutokea upande wa kushoto, lakini ana uwezo wa kupelekea upande wa kulia, lakini pia ana spidi, lakini pia ana uwezo wa kukokota mpira umbali mrefu. Tafsiri yake ni kwamba no Pacome no problem. Umeelewa vizuri? Wakati huo kumbuka kwamba huyu jamaa anaweza kupima umri kwa kiwango kikubwa zaidi. Tafsiri yake ni kwamba kama wewe ukiwa umri wako wa mashaka mashaka, yale yale ya Tuisila Kisinda ya Young Africa yatakwenda kutokea kwa upande wake, na watu watakwenda kuona kwamba namna gani Young Africans wamefanya ukatili. Watu wanaweza kaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini kwa usajili ambao wameufanya Young Africans, mimi nimependa kwamba watu ambao wamewadhani ndio wamekuja tofauti, alafu wakija kukliki kwenye kikosi, hapo ndipo utaenda kuona kwamba wanasema what a leadership. Sasa hapo unasema sio what a player, what a leadership, ambao Engineer Hersi anakwenda kupata bless nyingi sana kupitia hiki ambacho ameweza kukifanya.